Taarifa nyingine ambapo waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i leo anazuru eneo la Matungu katika kaunti ya Kakamega kufuatia mauaji ya zaidi ya watu 10 kutokana na visa vya uhalifu uliosababisha hofu eneo hilo. Mwanahabari wetu Violet Auma ameandaa taarifa ifuatayo.
Tuko katika eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, ambapo kunatarajiwa kufanyika mkutano wa usalama eneo hili. Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i na viongozi wengine wa kaunti na wa nchi kwa jumla wanatarajiwa eneo hili kuzungumzia maswala tata ya usalama eneo hili, ambapo zaidi ya watu 10 wameuawa eneo hili na watu wanaodaiwa kuwa ni majambazi. Vile vile majambazi wenyewe wanaoshukiwa kuwa ndio wale wanaotekeleza mauaji hayo vile vile wameweza kuuawa na wananchi, huku wawili wakiweza kuuawa na polisi. Mkutano huu maandalizi yanaendelea kwa sasa na Waziri Fred Matiang'i anatarajiwa eneo hili wakati wowote kuhakikisha kuwa masuala ya usalama yanadhibitiwa eneo hili. Awali nimeweza kuzungumza na viongozi eneo hili akiwemo mbunge wa eneo hili Justus Murunga, na alikuwa na haya ya kusema.
Leo tunatarajia kutembelewa na waziri anayesimamia maneno ya usalama katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu ya yale ambayo yamekuwa yakiendelea, watu kuuawa hovyo hovyo. Tulimwendea kama viongozi wa Kakamega County na tukamwomba ya kwamba aje ili akaweze kuzungumzia watu wa Matungu na akakubali. Nina furaha ya kwamba waziri alikubali kuja na leo ndiye anakuja. Kufikia saa 4 saa 5 atakuwa amefika hapa, na pia gavana wetu wa kaunti ya Kakamega akiandamana na yeye na regional commissioner wa sehemu hii ya Western Province pia atakuwa anaandamana pamoja naye, na wabunge, viongozi wote wa kaunti ya Kakamega wote pia watakuwa wanaandamana na waziri. Kwa hivyo ni siku ambaye ninaomba wana Matungu waje kwa wingi wasikilize waziri wao. Pia tumueleze shida ambazo tuko nazo kuanzia kwa askari wetu. Tuko na OCPD ambaye hana gari, tuko na DCIO yule anafanya maneno ya ujasusi. Yeye pia unajua ni mmoja ambaye anafanya kazi kwa constituency 5. Hii ni Butere, Mumias West, Mumias East, Matungu, Khwisero. Hii ni kazi ambayo haiwezi fanywa na mtu mmoja. Ni shida ambazo waziri anakuja kusikiliza.
Vile vile niliweza kuzungumza na naibu county commissioner eneo hili Bwana Charles Ocharo, na vile vile amewahakikishia wakazi eneo hili usalama wao, akisema kuwa baada ya mkutano huu masuala mengi yataweza kuzungumziwa na mapendekezo yao ya kuwepo kwa maafisa wa polisi wa kutosha na vile vile vifaa vitaweza kushughulikiwa baada ya huu mkutano na waziri wa usalama Fred Matiang'i.
Bwana OCPD ana gari, hiyo ndio ukweli. Tunatarajia kwa sababu mheshimiwa anakuja hapa, pengine hiyo maneno yote itashughulikiwa, lakini nataka niwahakikishie kwamba serikali sasa kila kitu inafanywa, mambo ya ulinzi na usalama yote. Hata jana askari wamemua hapa wengi sana, na maafa nafikiri sasa ni masiku 12 ambayo imepita, hatujakuwa na kisa yoyote.
Tutaendelea kuwajuza tu yale yote yatakayojiri eneo hili na masuala ama mapendekezo yatakayotolewa eneo hili baada ya mkutano huu siku ya leo. Kutoka hapa kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.